Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Ronze, msanii wa muziki wa Bongo Flava, na mpaka sasa hivi bila shaka kuna project tatu kama sikosei, na ambazo tayari zimeshaanza kufanya vizuri na umeshaanza kuingia mjini kwa ufupi, vijana wanasema. Mambo ni aje?
Kama kawa, niambie bro.
Safi. Project tatu mjini, hali ikoje? Unajionaje na mapokezi, jinsi walivyopokea mashabiki?
Mapokezi yanazidi kuwa makubwa tofauti na mwanzo kwa sababu tangu tumeachia Cheche, Huruma imempa gap sana Cheche kwa sababu mapokezi yamezidi, yamekuwa makubwa zaidi. Lakini pia nikiongelea Kohama ambayo ndo nyimbo yangu mpya kabisa, management yangu imetia nguvu zaidi Michongo Gram, ikiwa chini ya Satino. So wamejitahidi sana ile gap ya Huruma kuiacha Cheche ya sasa hivi Kohama imezidi zote. Kwa hiyo gap imekuwa kubwa, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Nawashukuru mashabiki zangu pamoja na media zinazoendelea kunisupport kwa sababu sio kitu kidogo, wanaonyesha, wananipa nguvu ya kuendelea kufanya vingi zaidi vikubwa.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi project inayokuja ni ipi?
Zipo collaboration, zipo za single ambazo nimefanya mwenyewe, lakini zote zipo ndani. Siwezi kusema sasa hivi ni mapema sana kwa sababu nyimbo yenyewe sasa hivi bado ipo kwenye mzunguko kama ina wiki hivi. Kwa hiyo hatuna haraka hiyo ya kuongea project gani inafuata, ila kuna collaboration na mambo mengine yanaendelea vizuri tu.
Kwa hiyo sasa hivi project inayokuja inaitwa Huruma ama?
Huruma ilikuwa ya pili na sasa hivi mpya kabisa inaitwa Kohama, ina wiki.
Sasa hivi ni Ah, Kohama ina wiki, okay.
Yes, yeah.
Mapokezi yakoje by the way?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni mazuri kwa sababu tangu day one tunaiachia ile Kohama, na kwa sababu video kabisa ameshoot Jose, audio amefanya Mocco Genius. So ni mziki mzuri ambao umependwa na watu wengi, nimeona mapema sana.
Okay.
Yes.
Okay. Mara kwanza tulikuwa tunakuona na Chuchu Hans kama mtu wako wa karibu, mtu ambaye anakusupport. Bado uko naye?
Yeah, ni bosi wangu, Chuchu Hans ni bosi wangu na sisi wote ni kampuni. Tuseme ni kampuni, Michongo Gram ni kampuni. Yeye ndo CEO pale, yeye ndo boss. Pia yupo na Satino. So ni watu wanaonipush vizuri na wananitengeneza vizuri. So Chuchu Hans madam yupo vizuri kabisa na anaendelea kunisupport.
Okay.
Yes.
Mara nyingi msanii kama wewe ukijihusisha sana sana na mziki wa Bongo Flava, lakini ukiwa karibu na wasanii wa Bongo Movie, kuna totos nyingi zinakuja na nini na nini, hilo kwako vile ikoje hilo?
Hizo zipo kwa sababu tangu tumeachia ile Cheche alivyonitambulisha madam kwenye media manini, tulivyoachia ngoma DM zilikuwa nyingi. Achana yeye tu na mimi tu DM zangu, hata yeye pia zilikuwa zinamjia na wengi walikuwa ni Bongo Movie pia. So kwa hiyo ningetaka mambo ya ile, si unajua tena ningesema muziki wetu hauendi bila hakiki. So hapo yani ningetumia hiyo chance, lakini muziki wangu mimi ni muziki mzuri ambao tunautengeneza tangu ile from the scratch, tunautengeneza ni muziki audio kwanza kali, video yake kali, kwa hiyo tukiwapelekea watu content inakuwa ni kali, haina haja ya mambo ya kiki. So kwenye upande huo kidogo mimi sipo sana, lakini pia zinatokea hivyo vitu, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe akili yako ya mapepe mapepe kidogo itakuchanganya, lakini ukiwa unajua malengo yangu ni haya hapa, hamna kitachokuangusha.
Kwa hiyo wanataka kulee.
Wapo wanaosema wanafika hadi huko.
Eh?
Wapo wanaofika hadi huko kabisa, wanamwambia madam, madam anakuja ananiambia tu mimi kama mwanae bwana hivi hivi, si unajua zile.
Chuchu ni mtu wa namna gani kwenye mazingira kama hayo? Kwa sababu yeye ni mdada dada yako kama unavyosema, ni mtu ambaye anakusupport, ni bosi wako. Kwenye mazingira kama hayo anakushauri nini?
Kwanza nikiongelea kampuni yetu ni kampuni ambayo haimpeleki tu msanii atoke ajulikane. Inazingatia maadili, inakufundisha vitu. So nikiongelea madam kama muda mwingi anatumiaga kukaa na mimi kunihusia vitu fulani na fulani na fulani kwamba hivi vitu havifai, hivi vitu havifai, hivi vitu havifai. Kwa hiyo ikitokea situation kama hizo huwa anakuwa karibu sana na mimi, anajua kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza tuseme kukutana na hivi vitu. So yeye anajua jinsi gani akave vipi ili mradi akili yangu isiwe hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananishauri kwa muda mwingi na ananipa usia mwingi sana kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Yes.
Okay. Okay. So kwa staili hiyo mzee, ukionaona labda pesa hazipatikani kwa haraka, utajiingiza huko tu ukaanza kulelewa ukawa Mario, maana ndio vijana wengi, wasanii wengi walikuwa hivyo.
Hapana, kwa sababu future yangu sija stick moja kwa moja, sijaangalia sana pata kwanza pesa kwa muda huu, kwa sababu nataka nifikishe mziki wangu mzuri. Unajua mimi na passion na kitu ninachokifanya ni mziki na upenda. So nataka kile kitu ambacho ninacho moyoni mwangu kiwafikie watu fulani na fulani na fulani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia nyimbo yangu ya kwanza Cheche, ya pili Huruma, ya sasa hivi Kohama, zote zimewafikia watu vizuri na najua nimegusa maisha ya watu wengi sana kupitia nyimbo zangu. Kwa hiyo hicho ndo ninachokitaka kwanza mimi. Ikifika muda wa pesa sawa, pesa zitakuja, lakini sana sasa hivi nafikiria mziki wangu ufike mbali na uwafikie watu wengi ambao mimi mwenyewe nawakusudia.
Okay.
Yes.
Okay.
Hali ya muziki wa Bongo Flava unaionaje kwa sasa? Bongo Flava na kwa tasnia nzima unavyoona njia za kupita, mapokezi kwa wasanii wapya, sasa nyinyi ambao mnakuja.
Mziki ni mgumu, yani mziki una watu wengi, ila ni akili yako pia na pia malengo yako uliojiwekea. Lakini sana sana upinzani ni mwingi, yani watu ni wengi, ushindani ni mkubwa, lakini namshukuru Mungu watu niliokuwa nao wananishika vizuri na wanasababisha mimi mpaka nafanya kitu ambacho watu wengi nawashangaza, si unajua ile nawashangaza kwa sababu watu wengi mwanzo walikuwa wanashindwa kwa, ukiachia nyimbo ya kwanza mtu anakuwa anakusikiliza, ngoja nione ya pili atafanyaje. Kwa ya pili ilivyotoka pia watu wakashangaa, ya tatu hii hapa ndo nimezidi kuwaaminisha watu kwamba mimi nafanya mziki mzuri. So ukiwa na mziki mzuri hamna changamoto itayokutisha wala itakuangusha. Kwa mpaka sasa hivi sijaona bado changamoto za kunifanya mimi mpaka niogope, lakini wapo watu wanafanya mziki mzuri.
Okay.
Yes.
Okay. Kuna kitu ambacho umekuja kuobserve baada ya kuingia kwenye muziki ulikuwa ukitarajia ama umekuja kukutana nacho huko sasa hivi?
Ukiwa kabla hujaingia kwenye game unakuwa kuna vitu unavifikiria. Unaweza ukajua tu kwamba ukienda studio ukarekodi, ukaingia ukaifanya chupa, ukiachia imo. Si unajua zile, lakini kuna ile tension inatakiwa watu wakuwekee kwamba wakusikilize. Kuna muda unatakiwa watu wakusikilize sana, wajue kwamba wewe kweli una kitu ndio utaweza kwenda mjini. Lakini hivyo vitu huwezi kufikiria siku ya kwanza, unaweza kujua tu mimi nikiachia chupa inaenda. Lakini nimekuja kujua kwamba mziki ni kitu cha ushindani, kwa hiyo tupo wengi. Kwa hiyo inabidi utumie juhudi nyingi sana ili mradi uje kufika mjini.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani kwenye tasnia kina kudisappoint sana ama umeona tukio ukasema hili tukio sio la kawaida kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi makiki sielewi hata kidogo. Makiki kiki watu wanayofanya. Mimi napenda watu wafanye mziki mzuri, wote tukutane studio, watu waachie machupa makali, watu tukutane YouTube. Mambo ya makiki sijui ukafanya hiki ukafanya hiki ndio kitu kina disappoint sana kwenye mziki, kwa sababu mimi kama mimi sipendi makiki. Afu ukiwa unafanya mziki direct, yani upendi makiki, afu mtu anakuja tena anaingiza mambo ya makiki, lazima ikudisappoint. Unaona huyu anaenda afu anatumia makiki wakati mziki mzuri upo unaofanya wewe. Yes.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako muziki wako ambao wanakusubiria kwa hamu, wanasubiria project zako, wanasubiria kazi zako?
Kwanza nawapenda sana na nawashukuru sana tangu siku ya kwanza wanamsupport Ronz na pia wanaisupport Michongogram kama kampuni yangu ambayo nipo na bosi wangu Chuchu pamoja na Satino. So nawashukuru sana, nawapenda sana, na pia wawe mkao wa kula, kwa sababu hii nimeachia wiki iliyopita tu nyimbo mpya inaitwa Kohama. Waendelee kuisikiliza, wanipe masikio yao, na kitu kikubwa sana ambacho bado sijawaaminisha na naendelea kuwaaminisha siku hadi siku. Kwa waendelee kunisikiliza, mziki mzuri kila siku nautoa, nitakuwa natoa mziki mzuri kila siku. So waendelee, waingie YouTube pale, wasearch Ronz Kohama, nyimbo mpya watakuta chupa pale kafanya Jose, audio kafanya Mocco Genius, na mtandaoni pia Instagram wanaweza wakanitafuta Ronz_official pale, wakinitafuta watapata updates zote ambazo zinaendelea kuhusu mimi. Yes.
Shukrani sana bro.
Nashukuru sana.